Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya.
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize sasa, wewe watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure?
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii, na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula ili tuanze sasa Kenya kusema ni nani amekula mashamba Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko, wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli?
Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold-blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Mkipima wale watu, yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi.
Kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Wale wengine walijaza watu River Yala, saa hii wanatuletea kisirani. Hawa watu si tutawamalizia asubuhi? Wakiendelea vile wanaendelea, tutawamalizia na breakfast, hata hawawezi kufika lunch. Nyinyi mnanielewa jameni? Busia mnasemaje?
Sasa president amekuwa ni mtu ya matusi. Leo naambiwa amekuwa Bungoma, ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo ndio makosa. Si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, hii ni familia yake. Mambo ya familia Eugene inamhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu, sio biashara yake. Mwambie awachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi, maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie awachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie awachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wamama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals, ati ya kujenga barabara na tunatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambayo anajua haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani?
Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru, hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Kama unataka kutisha Wameru, utafute sauti kwanza. Wewe Bornoko Soprano, huyu Soprano anasema apewe heshima. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima, si ndio? Huyu Soprano ametuaibisha, anapigwa na mwanaume mwingine ananyamaza, si ndio? Ni bure, si bure?
But because Wakenya wamelalamika sana, sasa amepindua lugha leo akiwa Mount Elgon. Unajua pale Nairobi mwizi akipatikana, watu ya Nairobi ni kali sana. Hiyo mwizi anakuanga na wezi wengine, wanapinduka na ndio mwizi anaanza kusema wengine ni wezi. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaingilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital.